Mimi nikamuita Mercy, Mercy, nafikiri mara tatu, hakuitika, na mimi nikaenda tena blank. Memory notice ni Range Rover.
There was very poor communication from the court to the family.
Kwa maana saa ile tunaambiwa tuende kama ni saa 3, Ng'ang'a huwezi mkuta huko.
It is my finding that the prosecution has not established a prima facie case against the accused persons with respect to any of the charges against them.
Gari ikionekana imegonga mtu na gari imegongana na mtu amekufa na inajulikana ni gari fulani imemgonga, kwani jaji akisema hakuna kitu na hii mtu iko free, gari ikuwa na nani?
Gari ndio hii imegongwa. Now tell me, unaweza ambia mtoto wako nini as a father?
Tonight on CASEFILES, we return to the scene where Mercy Njeri met her death and the husband survived in a road accident that has since been shrouded in mystery. Was Pastor James Ng'ang'a on the wheel when he rammed into Mercy Njeri's car? Here's part 2 of CASEFILES, Ng'ang'a's Range. 26th of July 2015. An accident alert is circulated through a police pocket phone by the man in charge of traffic in Limuru and Kikuyu areas. Patrick Kahindi Baya, the senior police officer, is at the scene of the accident. The victims, Mercy and Martin, husband and wife, heading home for dinner. Mercy was screaming for help. Her legs had been shattered by the impact of a small vehicle being crushed by oncoming one. The husband says he recalls hearing the wife's voice, but from a distance.
Niliona kitu ya red. Na for sure nafikiria memory notice ni Range Rover. After that sikuwa na kitu kingine. Kia kugongwa, sikusikia chochote. The next thing nilijisikia niko mahali, nilisikia akiitana Martin, Martin, Martin. Akaniita sana. Alafu akanya, okay, sasa hiyo nafikiri ndio niliamka. Kasikia ananiita. So nikasikia kwa nini ameniita? So na akanyamaza. Mimi nikamuita Mercy, Mercy. Nafikiri mara tatu. Hakuitika na mimi nikaenda tena blank.
The vehicle that caused the 5 p.m. accident along Naivasha-Nairobi highway, now slightly off the road, had been locked. The occupants had left the scene of the accident. It was a hit-and-run affair.
Mimi sikukuta driver tu, nilikuta umati mkubwa wa watu na sikuona driver. Hata hawa watoto wangu sikuwakuta, nilikuta wameshapelekwa Tikoni. Vile nilifanya ni kuwafuata mpaka Tikoni Hospital. Wale nilikuta hapa ni umati kubwa wa watu, na watu walikuwa wanacheza football pale, lakini walikuwa wakiniambia hii gari iko kwa barabara, ilikuwa na driver au mwenyewe anaitwa Ng'ang'a wa Neno.
And the Bible says that Delilah ruled on him. Underline your Bible or wherever you are writing.
But days later, a man identified as Simon Maina Kuria is charged before a Limuru court for dangerous driving, one that resulted in the death of Mercy Njeri. The prosecution of Simon Maina Kuria will have gone unnoticed if it wasn't for a public outcry the accident had caused. Members of the public were up in arms. The person driving the motor vehicle that killed the 37-year-old mother of one was not Simon Maina Kuria, they maintained.
The person who caused the accident was a man of the cloth they charged. The National Police Service, trying to stem a rising tide of condemnation, told the country it was Simon Maina Kuria who rammed into Martin Ng'ang'a and Mercy Njeri's vehicle. This stand did not last for long, the family of Mercy Njeri maintaining it was the Neno Evangelism Center preacher who killed their own. The National Police Service caved in to pressure, launching fresh investigations.
Gari ikionekana imegonga mtu na gari imegongana na mtu amekufa na inajulikana ni gari fulani imemgonga, kwani jaji akisema hakuna kitu na hii mtu iko free, gari ikuwa na nani? Sio ndio jaji akituambia, kwa maana gari iligongana, Mercy alikufa na gari inaonekana vile iligongana. Kwani Mercy ni lightning ilikuja ikamgonga au alipelekwa ni maji? Kama ni maji tungekuwa tukiona ni maji.
Shh. Toka. Ouch. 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 Toka. Toka.
Pastor James Maina Ng'ang'a was finally charged in court with the dangerous driving and a raft of other charges.
Caused the death of Mercy Njeri. True or false?
That's true, Your Honor.
Prosecution called several witnesses, 5 of them placed under the Witness Protection Program. A witness, a 47-year-old long-distance driver, told the Chief Magistrate's Court in Limuru he was driving on the Nakuru-Nairobi highway when he noticed a Range Rover approach him on high speed with its lights on. The driver told the court he was forced off the road as the Range Rover overtook him and other motorists. Someone in the speeding motor vehicle was waving off motorists with what looked like a police pocket phone. The driver noted the registration and make of the vehicle. The description fitted the preacher's motor vehicle. The witness told the court he had earlier seen the preacher at a parking lot minutes before the fatal road accident. A second witness says he witnessed the accident taking place. He saw Pastor James Ng'ang'a alight from his motor vehicle, now damaged, walk close to the accident scene.
Hata matiti iko wapi? Unafunika matiti gani? Iko wapi matiti?
Another protected witness told the trial magistrate he witnessed the collision. The man says he saw Ng'ang'a launch from the driver's side of his motor vehicle in a white shirt, a belt and a trouser. The witness told the court, indeed, it was Ng'ang'a the person he saw. A government pathologist who testified in court painted a picture of an accident victim who had died a very painful death. Mercy Njeri had both her hips shattered, had massive injuries to her chest, and some of her bones were protruding from under her skin. One witness told the court her attention was drawn to two Range Rovers trying to outdo each other on the highway. The two vehicles were on high speed at the time. The lady witness told the trial court that at some point she stopped at the police roadblock where she informed police officers manning the roadblock that the two vehicles were speeding and overtaking dangerously. Moments later, she noticed that one of the vehicles she had seen overlapping and on high speed had been involved in a road accident. The trial lasted 3 years, with the prosecution mounting a spirited charge that it was Pastor James Maina Ng'ang'a driving the Range Rover that killed Mercy Njeri. The family says it closely followed up the trial of the four accused persons.
Mpaka saa 5:30 tukaenda kotini, tukakaa hapo. Kasema wacha hii tusiambiwe kesi tena imesomwa bila sisi, wacha tukae wapi? Saa 6 ikafika, saa 7 ikafika, saa 8 ikafika, saa 9 Na baba yangu naye na ni wa shughuli mingi, akaanza kupiga kelele. Hatujui kule kinaendelea. Na saa hiyo yote accused hakuna mtu ako huko. Ni sisi familia na prosecutor.
Ilikuwa koti inafanya kitu ingine sijaona, kwa maana saa ile tunaambiwa tuende kama ni saa 3, Ng'ang'a huwezi mkuta huko, lakini saa ile anakuja, akuja nusu saa, naye jaji nyuma yake unaweza kumwona akija. Kwa hivyo nilikuwa nikiona hao watu wanakuwa pamoja, ni mimi tu nilikuwa nikiwekwa hivyo hivyo mpaka nichoke ni hii kesi. Kwa maana hiyo mara 6 si ati tulikuwa naenda koti kila wakati, na mimi nikiwa baba na nilikuwa na hiyo uchungu, si nilikuwa naona mtu wa kuniambia koti ni ya saa ngapi. Mimi nafuata vile naambiwa koti ni ya saa 3, na nikifika huko hakuna mtu, lakini hawa wengine tuko, lakini the family au Ng'ang'a hawakuji mpaka saa ile wakija, unajua jaji ni 15 minutes or half an hour.
In terms of communication, there was very poor communication from the court to the family on when the ruling will be delivered. We have come here 7 times. At times we reach here, the accused persons are not there.
The court overlooked key evidence that placed Pastor James Ng'ang'a at the scene of the accident and instead opted to attack the character of the key witnesses. With the main charge of dangerous driving off the table, Pastor James Ng'ang'a was seconds away from freedom. CASEFILES takes a short break.